Kila ukiona watu wanalia ni ushahidi muda umeisha. Ukiona watu wanalia ujue muda wa uonevu umeisha. Ukiona watu wanalalamikia kodi, watu wanalalamikia sijui rasilimali, ukiona watu wanalalamika, huo unajua kabisa malalamiko ya watu ni ishara ya kwamba mbinguni haitakiwi kuwa hivyo. Kuna namna wanadamu wamesukwa, wana moyo wa kunasa mawimbi ya rohoni. Yaani unaweza ukawakalia miaka na miaka ukawaambia nchi ni maskini, haina kitu, ni ya sijui ya ngapi kutoka mwishoni, watakuelewa. Alafu utafika msimu fulani, kelele zitaanza, watu wataanza kuoji rasilimali dhidi ya performance. Wanasema tuna maziwa, tunaweza kufanya kilimo zaidi ya kutegemea mvua. Utaanza kuwasikia wanasema tuna mbuga zikisimamiwa vizuri zinaweza zikafanya kitu. Utaanza kusikia tuna Tanzanite iko kwetu tu, haiko kwingine kokote, tukiimanage dunia nzima itakuja kutupigia magoti kuchukua. Utaanza kuwasikia tuna gesi iko Mtwara, inaweza ikasupply kila nyumba kama vile tulivyofunga maji. Watu wataanza kusema, usifikiri wananongwa, usifikiri wana ugomvi na mtu, ni majira rohoni yameshaongea kwamba haitakiwi kuwa hivi. Alafu wao wanakamata yale majira kama mawazo. Sio kama unanielewa. Alafu wale wenye ujasiri wanaanza kusema sasa. Wanasema, wewe unaweza ukasema wananongwa, wapinzani hawa, watu gani hawa? Ila ukweli sio upinzani wala sio lolote, ni majira yamefika. Nakwambia, ukiona watu wanalalamika, usiharakishe sana kusema nao hawana shukrani. Wewe kaangalie vizuri. Rohoni tayari muda wa utumwa unakuwa umeisha. Na mimi niko hapa kuambia mwaka huu ni kilele cha mwisho wa utumwa. Huu ni mwaka wa mwisho wa nchi hii kuhangaika.